PLO stood in for member of the parliament in Campus.
So unaona, but now do you see PLO hana flash?
Hana hiyo flash hiyo nini.
Hana.
But yeye
he doesn't know to aura farm. So like it is an aura farmer. Anajua kutumia hii do kuwaonyesha mi niko sawa, kujeni mkuwe sawa kama mimi. Same with the politicians, mi niko do, so you can trust me. Nitafanya vitu pia nyinyi mtakuwa na do.
So they
You can't impress, and it is the programming of the people. Unakumbuka Miguna when he was running for governor?
And actually understood exactly
Miguna Miguna alitubreakia down. Umse hapana juu ya hii. Umse hapana juu ya hii. Miguna was the best candidate. But Miguna hana It was But
Even his manifesto. the best. you see, he lacks the political capital and he lacks the money.
Flash. Kama huwezi chezea wase flash ni ngumu sana.
Ati anakuipa.
I think this something was being it as somewhere Rocha Rimoy.
Karatasi ameandika manifesto. Kwa sababu nilikuwa naangalia hivi kwa sababu hizo karatasi bana ni vitu gani? Jeni hata dogo bana. Wacha mambo gani hizi vitu watuletea hapa?
Niliona Maraga Kiserian mazee kama a month ago. Yaani nilienda gari kana na mcheki sema wow, it's such a good person but hauna flash. Ah, wase hawatambui, ati umekuja alafu hujachuna, yani wase hawatambui hizo story. So it is a mental state of the majority of people and some clever people wamejua ukionyesha uko sawa. If you create an image,
Yeah, you can be able to win a lot of votes as opposed to come and be very funny. But And oh, okay, let's look at Igathe there.
votes, bias.
Did you listen to Igathe during the debate?
Yeah.
Yeah, if you listen to him very well, he was talking a language that some of the bosses that have worked very closely would talk to. That's a language.
Hiyo ni lugha ya kibosi.
See, that's a language of management whereby you have KPIs. You understand, yeah? There's some say chomea what me.
Ita go too fast.
Ah, yeah, tachomea county kidogo, but in order for you to enhance productivity, you need to have some performance limitations. Sasa kama hawa wote wa kadu hao. Unajua watoka kumboka wanaga job description. And that's what actually Igathe was taught. That now he needed to bring them on board, whereby you have a JD.
Productivity targets.
some Yeah, some targets and the, you understand? Eh? Like let's say for example, this is Harambee TV here. If we took to employ them here, give them a good salary, their job descriptions 1, 2, 3, 4. But so one thing, it entails ensuring that that street is clean, the drainages are open, everything.
Very specific description.
Specific. So when I wake up in the morning, I know that this street is supposed to be busy.
Wewe kazi yako
If at all there is anything that is beyond me, I should report immediately to my next immediate boss. Like let's say, for example, if at all I was trying to clean and I saw a drainage that seems like it's beyond my capability to unblock it, that goes to my immediate boss immediately. And my immediate boss is not capable, he escalates that until it goes that way to the government, that we have a problem here down here. And then it's prioritized. You wouldn't have seen this. This is flat as happen. But because you have a workforce of people who are just working.
It's not, You're not getting your workforce based on productivity.
They're just working. A lot of them.
So you end up with a very high wage bill. And low productivity.
Yes. So that's exactly what Igathe was big on board. Some form of a managerial. And I think in my view, the moment Governor Sakaja took over at government and just sworn him into office, you see, my spirit was so awakened when I saw both of them talk. Him and Igathe, him and Polycarp had a conversation about watu wakisema ndio hii siasa ni baro. But my hope was that he can be able to onboard this guy. If for him not to do those things that he was saying. If you remain there as the politician, but now I have the right manager now. And just listen to what the manager is saying. I'm alluding to maybe half of the problem for Nairobi success.
Yes. But because we are flash based, we end up having politicians in economic positions.
We are flash So somebody like Yes. Politicians are, well, no, you see, now things that maybe might have purified the Sakaja is he cozy be closer to maybe the hustler
He's a better politician than maybe when walikuwa na run against.
Yes, so the hustler nation he fake the chop money. They had a lot of resources invested well in it, and you see that campaign. Yeah, the aura was good. And now our sisters, for them, no could not see the aura, to saw the dimples. And see, we voted for all the wrong reasons. You understand, eh? Yeah, but I do not say that the guy is not competent. He is very, very, very competent. I've heard him speak, and I like this culture of actually reading books. It's the same thing that
Yes, yeah. And this is my direction in I just full Africa.
It is a culture whereby you're able to actually awaken some part of the cognitive part of your brain and to put them to functionality. That guy was the right guy for that job. Maybe he screwed it because he screwed up because of violence. Or maybe other factors contributed.
Because all these
But after all, he screwed it up.
I think in a system like a bank, all the factors are known. I think in a system kama economy, like a city kama Nairobi, there are so many unknown factors. Umepewa jiji, una plan nzuri, hata huo Polycarp angepewa tidalo angekam tu kwa ground akutane na unknowns that do not exist in a normal business. Like you say, kuna cartels, kuna hii, kuna hii, kuna msee ana benefit na clogged drains, kuna msee ana benefit na garbage, kuna msee ana benefit na flooding. Those are not they those are more of, another semaje, unknowns zenye sasa umepewa shughuli but you didn't know you have to deal with this and at the time also.
Yeah, so the issue is that he also did not know. Yes, I understand what's supposed to be done. But as much as I understand what's supposed to be done, is it the egg or the chick that comes first? So the moment you're able to solve that puzzle, then you will understand, you'll be able to solve half of the problems that you'll be facing. Such account is definitely kind of in peace as well. But as much as you don't know how to solve that puzzle, that is the chick or the egg that comes first. Where would you in the bad? You are still debating here and there. Do it here.
Yeah. And also wasuogopa hardliners. They feel like you're not a team player. Sema huyu msee, huyu ni hardliner sana, huyu amekam kuvuruga instead of tuishi pamoja.
Yeah. So angekuwa pia anajaribu kuongea a language that can be understood by a language that can be understood by my mom, a language that can be understood by your sister, by your sisters.
Lugha mtaani.
Yeah, akuwe nazo
Not economic kind of.
na pia akuwe nenye ongeza ongea mzae ndio mzae pia yeye anataka labda hiyo corporate, lakini ukishinda kwa corporate peke yake
Imalize sehemu.
Kuna eneo la lose tamte. So Miguna yeye alishinda, ali then police mzae only tuele kwa niko ni njwene akasahau hapa kuna mama.
Awa malo bisketele na wa pere mbili mieta. What do you? Yeah, dick.
Yeah. So you lose that. My sister pia akiweza kusikia la kama hiyo. So I don't consider sasa no basi. Unajua this ladies, they normally see their husband in every man. They see you are there for in every man. Wewe kama akikuona wewe atakulike kwa sababu ya vile alijulisha na sababu yake atakuwa.
Okay. I think that
Yeah, but then kama there's a statement that dem fulani tulikuwa karibu sana alinieka about pesa. Hii picha hii aka kabini aki anakaa tu kuchekea. You understand the very Redsan ama hadling this. Ah, so yeah, so
Hiyo Redsan ilikudunga mahali.
Yeah, Redsan kidogo mali kwa sababu kulikuwa na
Shout to Red. Red ako na show kubwa this year, I think in August. Shout to Red.
Yeah, so nikaona ni kama msee mwenye anakaa Redsan ataliongea wewe.
Hii misuli nini?
So it's a Redsan. Get a Redsan because mtu mwenye anakaa
Msee anakaa kama Redsan. Tena Redsan mwenyewe. Redsan mwenyewe ni shida fit.
Akimpiga Redsan hiyo imeisha.
Hiyo hata shida kuongea.
Yeah, lakini If we had somebody actually who has tricks else and the neighborhood, then ndaweka kitu hapo. So even though at that point in time I was very, very young, so ilinisumbua kwa sababu I was very
Yes, of course, hiyo iko juu.
Unaweza kama sasa hii nikisikia mtu compliment boy,
Iliweza kama wewe sasa hii ni haya kama kwa sana venye yene weza nini this year hii bado sawa, but kina
hata mimi naanza mimi na contribute, ah, oh boy, ah, oh boy bana.
Na what if una drive alafu demo aone gari ingine alafu atoe comment kubwa kubwa? Utasikia kitu ama utawacha?
Ah, sasa hii lakini pia Ah, sasa hii iko sawa, lakini zile
Utaiswallow tu. Are you sure? Uko sure? Uko tuseme uko yani uko na E-class nzuri, uko na bas ni hiyo, uko na E-class nzuri bro, umejigadha, umekuwa na E-class umetembea, alafu manzee ni amepita na Range.
Hii ndio gari
Manze amevunja, manze ametoa mwili nusu nje. Manze.
Okay, hivi yo sino, lakini akisema sasa wale ndio wanaume, ah, hapo sasa huyu ndio mwanaume, ah, hapo sasa no, ah, hiyo mbaya.
Utachia hiyo story? Breaks.
Lakini unajua sasa hiyo Range hata mimi tena nataka nikuwe nayo pia, so tuko naye tu WhatsApp group moja, yeah. Sasa ndo mja shingo nivunje shingo pia lakini pia
I mean, who's it impressed by nice things?
So akisema tu ndo wanaume hapo sasa, hapo tuna mene yangu tutahadi hapo sasa, hapo hiyo yule no sana.
Unajua leo nilikuwa ndio interview hapo. Baada wewe nilikuwa interview sasa na nikawa unanirudisha mic re.
Sasa haya basi sasa wacha
Hii interview yote na kuimada ba.
iko sawa, iko sawa. Basi tu change gear kidogo. Aya, niko na project bro. In fact acha niache kuipunguza. Kuna album. And I know nobody thinks. I say yani nikisema niko na album asa nafikiria wazi wazi kina kuna album. Kuna album.
Moto kaa pasi.
Bro. So
Bana wewe kile yeye unakamigia na mama. Mako ibana.
Man, alhamdulillah.
Ndio ubingera tu kwa. Unajua by the way, unajua sio kilenga nika. Okay, wasenya wananijua sana wakilenga labda kiongea game na ukete bali. Mimi lingi kwa mwenye napenda ni wembe.
Bro, wacha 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 wacha. Bro, wacha ni kweli. Bro, nabamba sana. That's my favorite song nishaimba mimi.
Ah, wewe.
Mi mwenyewe sijawahi toa ngoma kama hiyo. That's my favorite song. Hufungua show nayo.
Ba
Tulifanya show Kavali, nikaambia ase chekini. Najua zile ngoma mnataka, first mrelax. Nipigeni ngoma mimi napenda. But then man, I love that song.
Hey, that song, that's a real banger.
Ngoma yangu man.
Timeless. Hiyo loka ni timeless sana.
Kama kawaida man.
Lakini sasa unajua uko na timeless mo. Bro, yote Banjuka pia ni timeless.
Bro, mimi bro, yani I see all these artists so vile wa manze, kama hujatoa ngoma no, sijui nilikuwa wapi.
Huwezi recognize hizo mango zinatokea siku hizi.
Tulikuwa na Arrow Boy. Shout to Arrow Boy, nasikia he's in Vurugu too, he's fighting. Ana fight na
Ah, bana aruba ya mchezo bana. Haki nani atakosa kuwa na bana.
He's one of the main but sijui competitor wake sijui kama ni Pepe. So he's fighting, yeah, Vurugu next month. Arrow Boy na Jano Fla.
Mwa hiyo vipi niko na boxer.
Safi.
Kwa ndo anaitwa Philo. Ile riwaya tabuka pomina kuonekana da ta hapo. Ah, hiyo basi cha jam. Ah, bado anajaribu.
See, I don't know for sure, sijafuata sana, but mimi nisema hizi if your guy is really bad, kitu nimerealize sana natafuta ni entertainment.
Kama imejaa.
Isikuwe tu when ni normal boxing, but uweze pia kuconnect na wasee, unaweza make TikToks zishike. But the point ni ya Arrow Boy because mtanaro kwa siku fulani. Arrow Boy, by the way, bro, niko na wewe. Kuna kitu uliniambia that I never forgot. Sasa siku hiyo Ah, deadly.
But I like that guy. Do you know that? Do you know the part of Hebu hapa hiyo ni bado nakwambia the part of hii song ile napenda.
Okay, so kuna time sasa nilikuwa na struggle na kuandika kingoma. I was in between running an agency, music. So nimeenda Citizen interview mazee. Sasa mimi naingia, Arrow Boy anatoka. Tuko mguu inside the Citizen building. Alafu Arrow Boy amekuja na sisi sasa ameanza kuzozea. Alafu ma muscles nini, ukubwa dire mama. Wewe uko sawa? Uko sure bado uko sawa eh? So Arrow Boy, this is for you. Bro, niko na banners on banners on banners on banners. On banners. Niko na I want to shock people that at this stage in my career naweza toa vitu za kweli.
Okay, ba.
Bro, Arrow Bwoy was, I know he was joking, but wase ukama wanatoa ngoma.
Wanateremka.
Can you make a song that will last 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 years?
Sasa ni kama hizi.
Sasa hapo tunaweza kuongea. Not mziki kukuja kuenda. Yes, pia hiyo iko, but for a long career kucalculate mziki inaweza dumu kitu ya maana sana sana. So that's where we are.
Bana toto tana kitu msichana kapchuda ya ndana yuta na crop top.
But maybe I hope ametrain, maybe yeye si ila bi mambo ya boxing.
Lakini bado hata piwi. Pero yo no la pie ya. Pe mi bara mi bila la kiteni la mi.
Kupendi combats?
Kukuja na kuja.
Hata ina uncontrolled environment.
Wakati kifika na mzee. Enyewe huyu mzee amefika place. Kuna venye ameni tickle tickle yani mpaka Ikafika yani ile ana yani sasa inabidi lazima tusettle source kwanza ndio hata naije.
Ikafika.
Otherwise mimi ndo nani sipendangi hiyo corruption. Inataka tu ile. Kama kuna issue kati yangu mimi na wewe, tuna chapa tu hii mali ya sura.
Rich people are like that.
Yeah.
Rich people are like that. Rich people wanaonaga noma na kama nasema sasa mimi na nyumba, niko na gari, watoto wanamea, ni sasa ya kuingia tena ma one two. So nasema sorry, sorry, sorry. Hauna mtu mani ya mabunu sondelo. Badala ya wewe kuingia naye one two.
Maksuri yao. So hiyo part yangu inataka ende blue tito kiasi hiyo.
Na sio mambo yako hayo.
Anacheza ile amateur ya kubaka kitu. Kama yule kina Majembo ni
Kama hiyo kina Mbavu. Hiyo si amateur, bro. Hata bro, hata ukivaa hiyo pad, bro, ngumi. Bro, ngumi ni ngumi. They feel.
Ah, si huyo kitu nadhani mtu anafanya kwa sababu ni amateur.
Sijui.
Ya
It's for amateurs, eh. But ngumi ni ngumi, bro.
Ah.
Bado they feel. Bado. Oh, so Arrow Bwoy maze, niko na mimi ni fan wako, but pia ukipigwa je, vile ulikuwa unaniongelesha mbaya. Tutasema tu ni fate.
Ado hiyo sio gani cha kwa labu.
Yeah, bro, niko na, yeah, I have a playlist called For Your Playlist. Zile mziki zenye forever natakuwa nazisikiza. Arrow Bwoy ako na ngoma mbili hapo. Ile gospel yake ile hiyo gospel yake mimi na wewe na Nadia. Arrow Bwoy has some serious classes. Msee namtambia sana.
Hata mimi wako boss tatu wakaniiza.
Hey, bro, hiyo ngoma jo. Alafu video ilifika.
Ndio kupenda tusenda. Na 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 na. Eh bana.
Hiyo ngoma ni kali.
Ah, huyu jamaa. Yeah, is a good.
Shout to Arrow Bwoy. Shout to Arrow Bwoy. He's a very good writer, you're right.
Yeah. So I think huyu jamaa ndo pape. Kuna amo ni la oni in the shapani. Mimi na penye katikati ni
Wewe shughuli yako itakuwa gani? Banki.
Kwa DJ Alma DJ Kali.
DJ Kabi. Weka mdu yani mzote tu.
Eh bana, kila jambo mimi nje. Hata unajua dereva ning'ang'ana sana kunileta kwa nini?
No way. You're a natural.
Nilikuwa najaribu chapa hii ili behind the scenes.
Behind the scenes kiaje? Executive producer.
Yani Vijana.
Like umeandika vijana alafu uko nyuma ni machecks.
Kwani nilijaribu hiyo nikaona nilijaribu ndio baadaye kuna wakati nilianzishanga project kuna hizi hiyo riba nilikuwa kuna comment tutachapa na wewe. Nichapanga studio yako bana nikawa na managing wengine nini hata kupata maridi maridi kadhaa hapo ya flop flop bana kumaliza artist ni mo ni
Artists nilienda wazio bro. I've tried hizo vitu zote. Pia mimi nimemanage wasanii at the end. The place where mimi niliona kuna value sana na wasanii kama uko na pesa na uko na interest, catalog. Make songs, mo own songs pamoja. Wacha yeye apige show zake, akienda atumie madawa, haribu life yake, ni shauri yake. The music remains, so co-owning music with artists to me is a better place to be kuliko tunagawana show.
Na Isia kuna fulani la kakati ni I think ile ya hiyo wakati kuna event fulani ama kwa Madaraka Day ama nini ilipatikaga year artist wangu ni mmoja.
Tunagawana endorsement.
Mimi nilipigiwanga simu na wasi wa status, wakanipigia simu wakaniambia niaje, kuna ngoma hii waka tunataka huyu aperform press.
Mimi mwenyewe nilipigiwa simu na huyo director. Ni presidential private nini TPS, yes.
PPS.
Wakanipigia simu. Nikaenda tukaenda kukaa chini.
Udanadara na yeah. Wenye tu waliona artist lio wakaniruka au wote wakaniruka.
Yeah. We ni manager ama we ni broker? Onda kukulia msanii toka hapo, acha tudeal na msanii.
Imagine, look here. Nilishughulikia hiyo ngoma from scratch.
I understand.
That ngoma ainge see the light of day. Aingewahi see the light of day. Kudirect kwa studio, kila kitu mpaka hiyo venye iliandikwa, kila kitu. Tuko na contract na artist. That hivi ndio venye inafaa iwe. Unaget? Hiyo venye tunaenda Nyeri na nini nini, artist amesort.
Wewe ndio unasimamia.
Nilisimamia kladi, unajua mimi pia sisi place zenye tunatoka si balingi watu wabaidie.
Juu chini mzuri.
Juu chini ufiti. Accommodation huko hivi. Mimi tulikuwa huko, tukamdrive mpaka huko.
Yani wewe ndio bossman controller. Alafu
Eh bana, ile siku moko juu nikakelezea bana. Walienda tu hadi mpaka artist wenyewe aliruka.
Mnisa of course lazima aburute. Do ingia bro, wasanii ndio wale tu. Do ikiingia all of a sudden, ai, mi ndio naimba, mi ndio naamka usiku, mi ndio nafanya kazi, mi ndio na struggle sauti, alafu jamaa tugawane naye do. So those are the reasons why even in raw wasanii.
Nakwambia hiyo ni uchungu niko nayo.
Yeah. But
Eje hata saa hii inaweza kuwa labda haikuwa
Si do mob sana kwa wasi.
yeah.
But the kind of dedication nimeweka kwa hiyo it's the money, the principle.
It's not the money, it's
Yeah, hiyo nini hiyo. Alafu hata unachikia tu mwenye alikuwa ananipigia simu. Nilikuwa nampigia simu shiki sasa.
Unajua pia hujui Mnisa amemwambia nini after mmeachana, haujui vile ameambiwa about you by your own artists.
Na nakumbuka yeye.
So hawezi kutoka tu hivi. So maybe Mnisa alikuthrow under the bus. What I've learned in my painful experience of being na wasanii is that don't sign talent, sign character. Sign character. Don't sign talent, bro. Don't sign talent. Talent, bro. Ule jamaa wa McDonald's alisema talent is as cheap as table salt. Wallahi, it is true. Huku ni Africa, bro. Africa, bro, unarusha tu mawe inagonga mtu anajua kuimba, kudance. People are so talented here. Forget talent, bro. Sign character. From there, we can talk. Say talent, bro, bara to three.
Ni sai wa talent pia.
Everywhere.
I think msomi libongo ili imnae fiki sana kwa hao maartist wote. Sasa wengine kwa wabaya ama nini? Kuna mwenye find ni kama alikuwa diskiki sana. Samoka kalishkola. No ni Sambat.
Yes, I know, najua hiyo jina,
Sampat alitokeleza one of the videos hivi.
Yeah.
Alifanya kazi mm. Yeah. Ladha alijikonduct very very much. Inse bana diga. Sandpat. Na pia kuna bozali mkogorea mtoa Dio. We Dio Tunda think ni sister ni brother Angela Chibalonza.
Okay. So they were family or talent.
Wao. So Jiwatunda na mpaka saa hii mimi sija mimi mkongo yoyote isipokuwa huyu jamaa. Wakongo. Jiwatunda au wengine kuna wale walikuwa wapoa lakini wamejua kidogo so
Okay. So roho yako kwa muziki. Have you said that?
Mimi nakwambia ikawa mziki kwa system no.
Hauwezi toa. If it's in you, it's in you.
Uko kwa muziki deep deep.
So uko na vision ya ku raise successful artists.
Yeah. Yes, that now I make a lot of hype getting
I don't do design like I used to. Kitambo.
No, you.
It's the learning curve, bro, and you didn't know what you didn't know. Sasa umejua.
I didn't. Not of those things I did. Alafu buda kuna kitu ingine sasa hivi wacha zitaziwa bana. Support. Unajua shwali mboka more especially hii art, movie, content creation, music, music zote. I'm surprised getting help from the people who know you.
What kind of help, bro?
Hata subscribe.
Yaani si kitu mo ama comment tu.
Inauma. Kwa nini? Kwa nini? Ati from the people who know you.
That's what I saw, by the way, and I thought that when we are having this session, I will have to talk to you through it. Yani, comment, just hata fire tu, you don't have to mention my name.
Inawauma.
Unajua hata ile algorithm inachangamsha nia. Eh bana.
It's disappointing, but unalearn haraka. Your fans are the strangers out here, sio people.
Sasa hebu acha nishow. Kuna
Cool beshte mwenye na consider rafiki. Yuko na member number ya
Hizo mtu akapita. Akaniambia aweze ipatia namba sasa mse. Sasa si nikamwambia sawa, wewe ndio na yeye alafu ni kuishia akanishow huyu mzee amesema he's not interested.
Hata bado hajajua Shabila ni gani.
Sasa ni kama hata kuona kama uelesha kama he's not interested. Nilikuwa nimesema da naweza kisho niandike hapa. He said he's not interested. Hapa alikuwa anataka kutengeneza joke hiyo. Sasa nikamuuliza tu basi hata acha na namba sasa. Ndio niambie jina yake yule sampata na uba DM. Unataka nibonge naye.
Ukaanza kusikia harufu ya wivu.
Mimi akanitoka. Sasa pia nilitoka nikatumia namba zangu za Panama mzee. Nikamwambia mzee alikuwa excited. Hata kama podcast. Mabishti bana.
Bro, you see, and fame, bro, I've lost so many friends due to fame. Fame. Sasa nikirecord album yangu, I lost one of my best friends in nimemea na yeye, tumeride my bike na yeye mtaani.
Umecheza gwanda hizo mabana.
Imagine. Na nimeluzia ubeste because juu sahii ati na trend, nisiposhika simu, msichana assume Nandiingia.
Unamchorea.
Mse najua from when we were small boys, yani amenitupa kando ati juu. Then when I look at it nicely, naanza kusema, what is the real thing going on here, bro? Fame and fame will change your friends. Fame will create jealousy, bro. Fame, manze, kuna time nilikuwa na wish I was not famous, bro, but God chose me na nakubali na kushukuru. Now you cannot think, hauwezi sema God asante kwa mazuri alafu mbaya kikao unalia. You have to take a good with that.
Yeah, you too, but what
Rade fame, you will lose people. The number of people this year. Sasa nilianza kutrend deck last year, history ya tafuta kazi na omba kazi.
Nilisikia naambia I think you did a very very good thing.
Of course. Ai, so nitasema ni nitasema nimebeat.
Ah, hiyo ilikuwa sawa bana.
Sawa, nimebeat, nipe kazi.
Alafu hata kwenye ile tena niliagree na wewe. Uliambia Alfa achofala. Ukumbuka Alfa anataja machambauka kio sijui ati hiyo my body.
I felt bad. Shout to Alfayo, he's on Vurugu 2. But then Obinna is a G, bro. Obinna, bro, unajua hiyo video, after nimake hiyo video, ika trend. Nili text Obinna. I was working on the album at that time. Nili text nikamshow, brother, naomba nafasi ya kuperform at Vurugu.
But really, I saw you perform there.
Nipe 10 minutes slot, bro, nikill was the best performer. Yani excluding nobody, no apologies. Wallahi, bro. So nikamtext nikamshow, bro, wewe nipe slot. Sitaki pesa. I literally texted him, sitaki pesa. Manze bro, akaenda akafunga sponsorship. Mi nimeamka usiku bro, kukojoa bro, asikia ting kwa simu. Ona hivi naona pesa. What? Sema ni aje tena? Alafu ni do ya bank yenye haina jina.
Haina jina, unashindwa bana ni wrong number.
Manze, hiki kitu hiki 25 kimetoka wapi? Maze kuingia kwa church naona Obinna, maze nasema, we brother, ni aje? Check, ilikuwa nataka perform sare but nimepata sponsor. Ferrari ndakuwekea chwani. See you.
Bana.
Alafu wasee wanasema hii dunia ni wasiwasi. Hakuna kitu kama hiyo. This world is full of people who are decent. Bro, there's a celebrity mindset wasee wako nayo that ustar ni kujitoa kwa watu.